Imani ni atasdiqu au alnutqu billisan wa i'tiqadun biljanan wa amalun biljawarih wal arkan. Imani, maana ya iman ni kutamka kwa ulimi, yani yale unayoyatamka kwa ulimi wako katika amali njema, kama ni dhikrullah, kumdhukuru Allah, au kusoma Quran na mengineyo, yani kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumkabir. Yale unayoyatamka ni katika sehemu katika imani. An-nutqu billisan ni kutamka kwa ulimi. Kadhalika imani ni al-i'tiqadu biljanan, kuitakidi kwa moyo. Yale unayoyaitakidi ndani ya nafsi yako, katika moyo wako, ni sehemu katika imani, na yatakikana yaafikiane yale unayoyatamka na yale yaliyomo ndani ya moyo wako. Kadhalika wa amalun biljawarih wal arkan, na kufanya amal na kutekeleza kwa kutumia viungo vyako, kutekeleza nguzo za Uislamu na mambo mengineyo katika nguzo, katika mambo ya dini kwa viungo vyako. Kwa hiyo yale unayoyatenda yaafikiane na yale unayoyasema, na yale unayoyatenda na kuyasema yawe sawasawa na unavyoitakidi ndani ya moyo. Lakini itakapokuwa mathalan wewe unachosema ni kingine na unavyoitakidi ni vingine, hii inaitwa nifaq, inaitwa nifaq, yani unafiki, kama wala Mwenyezi Mungu anavyowazungumzia wale watu ambao walikuwa wakimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema tumeamini, twashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah, lakini Mwenyezi Mungu anasema yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanatamka wanasema kwa vinywa vyao yale mambo ambayo hayamo ndani ya vifua vyao, kwa maana kwamba wanamfanyia istihzaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kauli yako inatakiwa iambatane, iwe inatoka ndani ya dhamiri yako, ndani ya moyo wako, yani vile unavyotamka ndivyo unavyoitakidi. Kwa hiyo ikiwa unatamka maneno ya kheri, basi iwe kweli unaitakidi ndani ya moyo wako kheri. Sisi hatutokubali au hatutoangalia isipokuwa yale utakayoyatenda na kuyatamka. Hatujui kilichomo ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo basi, ikiwa wewe unayatenda mambo mabaya au unatoa kauli chafu, kauli mbaya ambazo si kauli za sawasawa, usituambie kwamba Mungu ndiye anayejua bwana, moyo wangu uko vipi, imani iko hapa bwana. Haya masala ya Mungu ndiye anayejua, tumwachie Mungu kweli, yeye Allah ndiye anayejua, lakini sisi tutakufunga na kukuhukumu kwa kauli yako na vitendo vyako unavyovisema, kwa sababu sisi tunahukumu dhahira, nahnu nahkum bildhahir wallahu yatawalla sarair. Sisi tunahukumu kwa dhahiri ya mambo, na Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayeangalia na kuangalia undani na usiri wa mtu. Kwa hiyo tukikuona umesimama sawa sawa, kama anavyotueleza Umar bin Khattab na wengineo katika masahaba kwamba yule atakayetudhihirishia wema katika matendo na kauli tutamsadikisha na huyo ni ndugu yetu, na yule atakayedhihirisha uovu kwenye kauli na matendo tutatabaraa naye, tutajitenga naye, na huyo si ndugu yetu. Kwa hiyo vitendo vyako vitakapokuwa viovu, vitendo vyako vitakapokuwa ni viovu, usitoe hoja ya kwamba wewe hujui ndani ya moyo wangu bwana. Naam, mimi sijui yaliyomo ndani ya moyo wako, kwa hiyo mimi nitakuhukumu kwa kauli yako na matendo yako.